Sana. Nikusihi uendelee kutufuatilia. Leo nimekuandalia neno la Mungu lenye ujumbe wa kichwa kinachosema mafanikio katika neno la Mungu. Kuna mafanikio makubwa kwenye neno la Mungu, na Biblia inataja kabisa hayo mafanikio, na tunapata huu ujumbe kwenye kile kitabu cha Joshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8. Nayo Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana hapo ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kama Biblia inavyosema, hapo ndipo utakapofanikisha njia yako. Kwa hiyo kwenye neno la Mungu, hayo maandiko matakatifu, sheria ya Bwana, kitabu hiki cha Torati, Biblia inasema hapa ndipo utakapoifanikisha njia yako. Ni pale utakapolichukua neno la Mungu ukasimamia kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, ukasimamia neno la Mungu kwamba Mungu, kwenye neno lako ulisema hivi na hivi, ukasimamia hilo andiko, ukasema nasimama na ile andiko kwamba Mungu kwenye hili ulisema hivi na hivi, ukachukua hilo andiko. Hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako. Wapo watu wengi walioifanikisha njia yao kupitia neno la Mungu, sheria ya Mungu. Biblia inasema hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako. Tunaona sio kufanikisha tu, pamoja na kustawi, kuna kustawishwa. Neno la Mungu linakustawisha, linakutoa kwenye viwango vya juu, linakutoa kwenye viwango vya chini na kukuweka mahali pa juu. Kwa nini? Biblia inasema neno la Mungu ni kweli na ni amina, na ni kwamba ni kwa maana kwamba kama neno la Mungu ni kweli na ni amina, maana yake kile ambacho neno la Mungu linasema na kwamba kupitia hili neno, kwa kulitafakari haya maneno ya Mungu utaifanikisha njia yako. Ni hakika kwamba na ni kweli kwamba utaifanikisha. Tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. Hapa kuna jambo pia neno la Mungu linazungumza kwa habari ya kuifanikisha njia yetu. Kumbuka ujumbe unasema mafanikio katika neno la Mungu. Unapolisimamia neno la Mungu kuna kufanikiwa kiuchumi, kuna kufanikiwa kihuduma, kuna kufanikiwa mahali popote pale kikazi, kuna kufanikiwa.
Unastahili kuliko mafuta na upako.
Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Maana yake hakuchukua muda wake, hakupoteza muda wake kufanya umbea na jamii fulani na kikundi fulani, bali ule muda wake aliutumia kutafakari neno la Mungu. Biblia anasema hapo watu kama hao ambao hawakwendi barazani kwa wenye mizaa, kwenye barazani kwa wenye watu wenye umbea, kusengenya watu fulani, kusengenya huduma fulani. Biblia anasema heri mtu yule, anasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa 3, kwa mtu huyo anayetafakari sheria ya Bwana mchana na usiku, kuna baraka Biblia imetamka juu ya hawa watu, na hizo baraka tunaipata kwenye mstari wa 3 tena. Kule kwenye kitabu cha Joshua tumeona jinsi kupitia neno la Mungu, jinsi neno la Mungu linavyotustawisha, jinsi neno la Mungu linavyotufanikisha kwenye njia zetu, jinsi linavyotufanikisha. Sasa hapa Biblia inataja tena Kwa yule ambaye anaitafakari sheria ya Bwana, kwa yule anayetafakari sheria ya Mungu, neno la Mungu mchana na usiku.
Kabla sijakuchagua wewe kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe.
Hapa Biblia imetaja baraka zitakazokuwa juu yake. Mstari wa 3 ametamka hiyo baraka. Mstari wa 3 anasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe. Kabla sijakuchagua Yesu, wewe ulinichagua. Kabla sijakupenda ukanipenda
Kila utakalolifanya litafanikiwa. Unapolisimamia neno la Mungu kwenye biashara yako, wakati unaumwa ukachukua neno la Mungu, ukaisimamia hilo neno la Mungu, ukasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona.
ukaniketisha. Tumeketishwa pamoja na Bwana, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, ili katika zamani zinazokuja authibitishe wingi wa mema yake upitao kiasi kwetu sisi katika Yesu.
Biblia inasema hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa leo ni kuachia hapo, tutaendelea.
Tazama, mlikufa na uhai wenu ume
Mungu akubariki kwa kuendelea.